Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii katika Washington Bureau tunaanza na taarifa ya ICT, shirika la teknolojia ambalo linaongoza duniani, linaeleza kwamba kampuni ya Huawei ya China imefanya mauzo makubwa ya simu zake kushinda hata zile simu maarufu za Apple na Samsung kwa mwaka wa 2018. Lakini wakati huo kampuni hii ya Huawei inakumbana na madhila makubwa, ambapo mkuu wa fedha wa shirika hilo hivi sasa amekamatwa huko nchini Canada kutokana na shutuma za wizi wa teknolojia, na Marekani wanataka mkuu huyo aletwe hapa kwa ajili ya mashitaka. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Company in our history. For years, Chinese firms have broken our export laws and undermined sanctions. This will end.
Shirika la simu la Huawei linaweza kuwa kubwa duniani kwa uuzaji wa simu za mkononi au maarufu kama smartphone mwaka huu bila hata soko la Marekani, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Mvutano wa kisiasa umeongezeka kwa kampuni hiyo pamoja na mauzo makubwa kwa mwaka 2018. Mauzo ya shirika hilo yaliongezeka kwa asilimia 50 kwa mwaka jana.
我们华为消费者业务啊，这个去年的收入啊。
Mauzo yalivuka dola bilioni 52 na kutupatia mapato makubwa. Kwa mara ya kwanza mauzo yetu yalikuwa zaidi ya simu milioni 200.
Mauzo haya yameiweka kampuni ya Huawei kuwa nambari moja duniani bila ya soko la Marekani. Huawei inapanga kuanzisha simu za 5G, simu zinazojikunja na chipu yake mwezi Februari, kufuatia mafanikio ya kampuni hiyo baada ya serikali ya Marekani kufungia wafanyakazi wake kununua vifaa vya Huawei kwa kuogopa kuingiliwa na China na kuibiwa siri za biashara kwa kutumia simu hizo. Waendesha mashtaka wa Marekani wameishutumu Huawei kwa kushawishi wafanyakazi wake kuiba siri za biashara kwa kutumia smartphone zao. Uchunguzi huu wa shutuma zimepelekea kukamatwa kwa mkuu wa fedha wa shirika hilo Meng Wanzhou. Hatima ya Wanzhou, mtoto wa kike wa mwanzilishi wa kampuni hiyo, bado haijajulikana baada ya kukamatwa Canada kuhusiana na kukiuka vikwazo vya Marekani. Ripoti wiki hizi zinaeleza kwamba Marekani itaomba rasmi aletwe hapa nchini kujibu mashitaka. Hatua hiyo imekuja baada ya Washington na washirika wake kuchukua hatua kuzuia soko la Huawei, wakidai kwamba bidhaa zake zinaweza kutumika China kwa ujasusi. Wizara ya mambo ya nje ya China imeomba mashtaka dhidi ya Wanzhou yafutwe na achiwe huru mara moja, wakati shirika la Huawei likidai halijafanya makosa yoyote.